Kwa ushauri wangu kwa wale ambao wana mawazo hayo, ushauri wangu waache, kwa sababu kama ingekuwa ni wewe leo, jifikirie kwamba ni wewe leo ukapigwa pango, ukapigwa shoka, ukafa, mke wako, watoto wako, mama yako mzazi anakutegemea, baba yako, wadogo zako wangekuwa katika hali ya namna gani? Hebu fikiri. Sasa mimi ushauri wangu na kushauri sana, kama ulikuwa na mawazo hayo, hicho kitendo kwa kwanza, mbali ya katika mtazamo wa kikawaida, ni dhambi mbele za Mungu. Unapomuua mwenzako ni dhambi, lakini vile vile mbali ya dhambi, ona nyuma, huyu mtu anategemewa, bado taifa linamtegemea, ni nguvu kazi, ni mtumishi wa serikali, ni mfugaji, ni mkulima, ni mjasiriamali. Kitendo hicho pia kinasababisha kupunguza mapato ya nchi yetu, kwa sababu kinachangia kupunguza watendakazi bila sababu. Sasa mimi ushauri wangu, kwa sababu wewe serikali inakutegemea kama mtendakazi wa nchi kuleta maendeleo ya nchi yetu, hata yule ambaye unafikiria kumuua ni mtendakazi katika nchi, nchi inamtegemea kwa mapato yake. Serikali yetu inakusanya kodi, tunaona maendeleo ya nchi yetu, vyombo na hospitali kunapata dawa, shuleni wanafunzi wanasoma bure kwa sababu kuna ada kuna michango inachangiwa kupitia kodi za mbalimbali, kuna miundombinu inaboreshwa, mingine inatengenezwa inakuwa vizuri kwa sababu ya huyu mmoja. Sasa mimi ushauri wangu kama kiongozi wa dini, kama askofu, kama mchungaji kutoka AGT Tanzania, ushauri wangu, naomba wewe mwenye mawazo hayo acha mara moja, kwa usalama wa maisha yako, na pia uweze kuiponya nafsi yako isije ikaenda jehanamu. Hiyo ni dhambi, hilo ni kosa. Kitendo kingine, unapomwaga damu unelaani nchi yako, maanake hata wewe unaingia kwenye laana, hutafanikiwa. Damu inatesa, hutafanikiwa. Wangapi wamefanya maisha hayo? Wameua watu, hamna mafanikio. Umefanya hutafanikiwa, waliofanya hakuna. Mwisho wake utajiingiza katika mikono ya vyombo vya dola, utafungwa na utanyongwa, utapoteza maisha yako. Kwa mimi nakushauri sana, kama una mawazo hayo, acha mara moja, acha mara moja, kwa usalama wa maisha yako na wengine pia. Ndio ushauri wangu kama kiongozi wa dini katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika wilaya ya Lushoto ni hali ya kuwa na mlipuko wa mauaji ambayo yamekuwa ni tishio sana kila maeneo, na watu wanataka kujua kwamba je, sisi kama viongozi wa dini, kama kanisa linafikirije kuhusu jambo hili? Tunasema jambo la kwanza, kitendo cha mauaji na kitendo cha damu kumwagika kinaleta laana katika nchi au katika wilaya husika, kwa sababu damu inapokuwa inamwagika damu inapiga kelele. Sasa kama watumishi wa Mungu tunajua madhara ya damu inapokuwa inamwagika, nchi hiyo inaingia kwenye laana. Sasa ili nchi yetu isiingie kwenye laana, tunasimama kinyume kupinga na kulaani kitendo hicho kwa nguvu zote. Lakini nini kitakachofanya ni serikali kuona umuhimu, kuonyesha ushirikiano wa dhati kulipa kanisa, viongozi wa dini, haleluya, kwamba wanapokuwa wanawapa kibali katika mikutano ya Injili, kwa sababu waji ni roho, na roho huwezi kuidhibiti kwa bunduki, bali roho inadhibitiwa kupitia nguvu na jina la Yesu Kristo peke yake. Sasa tunapokuwa tunakaa na kuangalia hili kama kanisa, hatuwezi kulipinga, na ndio maana sisi kama Wakristo na waumini wote kwa jumla wake, katika maombi yetu, hebu tunapoomba tuivunje na kukataa, kwa sababu kama aweza kumua yule, tunasema roho ile inaweza ikatembea ikamua jirani yako, haikakuwa hata wewe. Sasa tutawezaje kuwa salama kama kanisa? Tunajua kwamba hii ni vita ya Mungu wa roho. Ya kwa watu wasiojua wanaweza kuona kana kwamba labda ni jambo la kawaida tu, lakini inawezekana mtu akachukua panga, akachukua shoka, akamkata, akamchinja mtu mwenzake. Ni roho imevamia ndani. Sasa roho hii itadhibitika kwa namna gani? Tunapozama katika Mungu, tukaomba, tukafundisha watu wa Mungu kwamba kanisa limepewa majukumu kuwafundisha watu wajenge hofu ya Mungu, wapate kumwabudu, lakini pia vile vile wakiwa na roho ya toba, wakitubu dhambi na kuziacha, ile roho inawaacha. Haleluya! Kwa cha msingi ni kuhubiri Injili zaidi kwa nguvu zote katika nchi yetu, kueleza watu kwa habari ya madhara ya dhambi. Haya yote ni matukio ya dhambi. Kama ilikuwa mtu ndani yake hana dhambi, dhambi haipo, hawezi kuwa mtu. Lakini unapoona mtu anaua, anampiga mwenzake nyundo, kama miezi iliyopita kulitokea mfumuko wa ajabu tu wa vijana kuingia mitaani kumpiga mtu, kumpora bila sababu. Tunasema haya yote ni matokeo ya dhambi.
Sasa namna gani ya kuidhibiti hali hii? Dhambi ni kukemewa kwa nguvu zote. Kwa hata sisi tuliokuwepo kanisani, unapokuwepo huku na huku, tufanye injili ya nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, watu wengi wakiokoka, hali inakwenda kuwa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni kwamba kanisa, serikali ione kwamba chombo cha dini kimepewa nguvu ya ajabu, na viongozi wa serikali waonyeshe ushirikiano wa dhati na viongozi wa dini wanapokuwa wanapo ule uhuru wa kuhubiri injili barabarani, masokoni, popote pale, ile roho inakimbia, ikimbia watu wanafunguliwa, mauaji yanakuwa mbali. Lakini unaweza kukuta wakati mwingine labda unaweza ukashangaa viongozi wa dini wakaenda kuhubiri stendi, wanaona kibali kiko wapi? Hawashawishi dhambi, wanakaza kushirikia dhambi. Kwa hiyo ni kwamba sana katika tukio hili, sio kwa Lushoto tu, ni mtikisiko kwa nchi nzima. Lushoto tumeweza kuiona kwa karibu, lakini kila maeneo kuna kwa namna hii. Sasa usalama ni nini? Usalama ni kuhubiri neno la Mungu kwa nguvu zote, watu wakiwa na hofu ya Mungu katika maisha yao, wakiwa na hofu ya Mungu, hatachukua mtu maamuzi kuua.
Tunaongozwa na rais wetu mpendwa, mama yetu mpendwa sana, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kutuchagulia viongozi wema, kwa kutuchagulia viongozi wazuri. Katuletea wilaya yetu ya Lushoto mkuu wa wilaya DC Mr. Kalisti ni kiongozi wa watu, tunakwenda naye vizuri, ni kiongozi tunaweza tukasema ni kiongozi wa kutatua matatizo. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema rais wetu, pia amjalie afya njema waziri wetu mkuu, amjalie afya njema mkuu wetu wa mkoa Mr. Mgumba, amjalie afya njema mkuu wetu wa wilaya Mr. Lazaro Kalisti, na tuweze kufanya mambo yetu yaende vizuri. Wito wangu, tuitunze sana amani, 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 amani. Naomba niishie hapo. Katibu wa msikiti wa wilaya ya Lushoto, nimalizie kwa kusema amani ni jukumu, utunzaji wa amani ni jukumu letu sisi sote. Wewe, yeye na mimi tunapaswa kuitunza amani. Asanteni.